Yule huwezi ukampeleka hospitali. Yule kuna dawa anazozitumia za kumuogesha, anakunywa, anapaka. Kwa hiyo pale akili itarudi tu taratibu taratibu, haina haraka ya kumpeleka hospitali kwa sababu haumwi kitu chochote.
Ipo kwa nani? Ipo kwa Hasani au ipo kwa mwanaye ambaye ni mjukuu wako wewe?
Shida sana sana ipo kwa Hasani.
Hasani yeye ana shida gani? Na kwa nini Hasani? Na kwa nini sio mjukuu wako ambaye ni mtoto wa Hasani?
Si unajua Hasani alikaa muda mrefu mle. Mjukuu si aliyekuja tu, aliingia tu juzi juzi, lakini mwanangu yule alikaa muda mrefu kule. Kwa bado ana maruerue na akili saa nyingine hazijakaa vizuri. Kwa kuna dawa ambazo ameambiwa azitumie mpaka azimalize.
Lakini wote walikuwa, ninavyohisi mimi, wote walikaa mle na wote na zaidi. Kwa mfano mjukuu alikaa zaidi ya siku 3, yeye japokuwa Hasani alikaa zaidi ya siku 7, ila wote walikaa kwenye tumbo lile la lile dude. Hauoni kama kuna kitu hapo?
Ni sawa walikaa wote, lakini sasa mi naona nani Hasani ndio imemuaffect sana.
Ni vipi sasa? Ni vitu gani ambavyo unatumia kuweza kumweka sawa hiyo akili? Umempeleka hospitalini au unafanya njia zipi kuweza kumsaidia kijana wako?
Yule huwezi ukampeleka hospitali. Yule kuna dawa anazozitumia za kumuogesha, anakunywa, anapaka. Kwa hiyo pale akili itarudi tu taratibu taratibu, haina haraka ya kumpeleka hospitali kwa sababu haumwi kitu chochote.
Lakini mama Hasani, mara mwisho wewe ulituahidi ukasema kuwa Hasani yuko sawa kimwili, yuko sawa kiakili, yuko sawa kila kitu unachokifahamu wewe, na hata katika familia yake ana uwezo wa kwenda. Sisi tulikuwa na hofu sana, hatukuamini kwa sababu kule alipokuwa hatujui kwa kweli. Sisi imani yetu ni fupi sana. Ewe, uone kama sasa maneno yetu yanaenda kutimia.
Hapana, maneno yenu hayawezi kutimia. Mimi nimewaambia tulieni, kueni wapole. Nyie Hasani mtamuona na mtapiga naye story vizuri tu.
Sasa ni labda niulize, anaishi wapi saa hizi? Yuko hapa hapa kwako au kuna sehemu umempeleka?
Yuko hapa hapa kwangu.
Lakini mama Hasani, sisi tumekuja muda mrefu sana, toka nadhani ni muda mrefu sana tulikuwa hapa, hatujaona hata dalili zozote kuwa hapa kwenye mji kuna watu zaidi ya wawili, yani nikimaanisha wewe na watu wengine, nikimaanisha Hasani, au inakuwaje? Au hata hatusikii kwamba sisi tupo hapa nje?
Nyumbani kwangu wewe unapajua, sio mgeni nyumbani kwangu. Tena wewe una bahati sana kuwa wewe unakuja nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mimi sinaga watu na sihitaji watu kwangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio maana unaona nyumbani kwangu pako kimya hivi, nikishamaliza naingia ndani kwangu kimya. Kwa hiyo huwezi kukutakuta watu na huwezi kujua kwamba humo ndani kinachoendelea ni kitu gani.
Basi sawa, kuna watazamaji wanapenda sana kusikia Hasani akiongea, Hasani akiwa sawa, na ni furaha yao kumwona yule kijana anarudi, na watazamaji wengi wanapiga maombi sana wanamwombea yule kijana. Unawaambiaje sasa hawa watazamaji ambao wanamwombea kijana wako? Yaani wao wapo tayari kumwombea kijana wako, lakini sio wewe.
Mimi naambia kama wanamuombea pia ni jambo la heri. Kwani utamkataza mtu kumwombea mtu? Haumkatazi. Kama wanamuombea ni jambo la heri, lakini wasubiri kidogo tu, siku sio nyingi watamuona Hasani.
Mama Hasani, tunaelewa Hasani alikuwa ni boda boda, yani mwendesha pikipiki. Kwa watu ambao wafahamu boda boda ni nani, alikuwa ni mwendesha pikipiki. Je, akirudi anaweza akaendelea katika hizo shughuli zake za uendeshaji wa pikipiki, yani boda boda?
Ataendelea na shughuli zake kama kawaida.
Sasa kuna haja gani ya kutafuta utajiri na ili hali bado anarudi anaendelea tena kuwa bodaboda? Bodaboda tunajua ni mtu ambaye anatafuta pesa kwa shida sana. Kwa nini usimnunulie tena hata gari akaendesha usafiri mkubwa? Kuna haja gani tena ya kutafuta zile pesa? Au wewe ulikuwa unatafuta kwa ajili yako wewe mwenyewe?
Yaani mpaka mambo yangu yakikaa sawa, yeye ataendelea tu na shughuli zake kama kawaida, kijiweni aonekanike, lakini mambo yangu mimi yakikaa sawa nitamnunulia gari ya kutembelea na nyumba.
Lakini Mama Hasani, zile pesa zilizokuwa zinadondoka siku zile, ulisema hizi ni pesa nyingi sana kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale wakati unasubiria masharti yatimie. Je, hizo pesa hauruhusi kutumia wewe na mwanao Hasani na mjukuu wako?
Naruhusiwa kutumia hizo pesa na mimi na mwanangu na mjukuu wangu. Hazina masharti ya aina yoyote.
Sasa kumwepusha na bodaboda, kwa nini Asitumie hizo pesa, maana barabarani unaweza ukashangaa anaenda siku ya kwanza ya pili, ajali ajali, hayupo tena duniani. Hata zile pesa asizifaidi, akati yeye ndio muhusika mkuu, yeye ndio aliyehangaika mpaka leo. Mama Hasani unamiliki mipesa yote ndani.
Nitaangalia kama hela zitakuwa zimeshapatikanika, haina haja yeye kwenda kuendesha tena bodaboda. Tamnunulia gari yake na nyumba yake, atakaa tu maisha yake mazuri na mwanae tu pia nitampeleka, mjukuu wangu nitampeleka shule nzuri. Kwa hiyo haina shida, yani tutaangalia, ni mipangilio tu ya maisha.
Hayo majibu ya nadharia sana Mama Hasani, au tupasue tu wazi kwamba kwa sasa hata yeye haruhusiwi kuzitumia hizo pesa.
Sasa hivi hela haiwezi haruhusiwi kutumia, ila hela itakavyoanza kutumika basi naye atapata, lazima apate kwa sababu hata yeye amezitumikia.
Tunaelewa Hasani alikuwa ni mtu mwenye familia yake ambaye ni mume wa Latifa. Latifa ni dada ambaye anahangaika sana. Ilifikia hatua akahama kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi. Chumba tulichomkuta hatutaki tukusimulie. Watazamaji walikiona kile chumba, kwa kweli anaishi maisha ya shida sana. Umeshamuokoa, umeshampa haya maneno ya matumaini yoyote katika ile hali alionayo saizi?
Mimi sijampa maneno ya matumaini kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ana maneno mengi, kwa hiyo sijampa maneno yote ya matumaini. Mimi ninachohangaikia sasa hivi nahangaikia kwanza watoto wakae sawa. Ndio maana niko busy sana.
Basi sawa. Kwa hiyo unamwambia nini Latifa ambaye anahangaika sana kule na anasikia kwamba mama mkwe wako bana ana mihela, ana mipesa imejaa chumba kizima. Mipesa yenyewe alimtoa mwanao, alimtoa mwanaye ambaye ni mume wako. Sasa unamwambiaje huyo Latifa mpaka hivi sasa? Najua Latifa anakusikiliza.
Na mimi namwambia tu ndo hivyo, kwa sababu alikuwa anabwabwaja sana, alikuwa anaona ninachokifanya sio sahihi. Yeye asubiri tu mkao wa kula, atakula naye pia.
Umemsamehe lakini.
Sasa utaacha kumsamehe, unamsamehe tu, binadamu wote akikukosea unamsamehe.
Basi sawa, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa wanatamani huyo Hasani wamuone. Unawaambia nini hawa watazamaji ambao wanasubiria kwa hamu kumuona Hasani?
Nawaambia jamani, tulieni, Hasani mtamuona na ataongea maneno mawili matatu.
Sio ataongea sana. Ana uwezo wa kusimulia kule alipokuwa?
Na kule usimuulize maswali ya huko.
Bana mtazamaji, tutaendelea kufuatilia hizi habari. Tutaendelea kukujuza nini kinachoendelea katika hii familia ya Mama Hasani, na huyo Hasani mwenyewe tutampata, tutaongea naye, utamuona live. Endelea kuwa na subira, panapo majaliwa tutakujuza. Asante.
Na kuwa wewe unakuja nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mimi sinaga watu na sihitaji watu kwangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio maana unaona nyumbani kwangu pako kimya hivi, nikishamaliza naingia ndani kwangu kimya. Kwa hiyo huwezi kukutakuta watu na huwezi kujua kwamba humo ndani kinachoendelea ni kitu gani.